Ni yule yule Sheikh Ramadhani ambaye anakuletea masuala ya jicho la tatu. Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji wa chaneli pendwa zaidi ambayo ni Tabibu Ramadhani. Yeah, leo nakuletea kuhusu mambo ya jicho la tatu ambalo tunazungumziaga pia, lakini mtazame huyu dada jinsi alivyo katika paji la uso. Hapo katika paji la uso hii ni mwangaza ambao umetoka katika paji la uso, ambao mwangaza huu umetoka kama mfano wa nyota ambayo inaangaza mahala popote kule. Angalia hapo katikati jinsi panavyokuwa kunawaka mwanga mweupe, na huku pembeni mwanga ukagawanyika ukawa ni rangi nyingine tofauti. Hilo ndio jicho la tatu. Jicho la tatu lina maono makubwa sana. Unapofanya zoezi la jicho la tatu unatakiwa kufumba macho. Kuna watu wanafanya zoezi la jicho la tatu kwa kufuatisha makala na wanashindwa kufungua kwa sababu hawajataka elimu. Maana ukitaka elimu utatafuta mwalimu ili akuelekeze na ndipo ufungue jicho la tatu na akupe utaratibu wa kuhusu jicho la tatu. Sio kukaa tu kwa design ya meditation tu na wewe kujifanyia vile ambavyo unasikiza kwenye matangazo na ukajifanyia ukahisi kuwa utafaulu. Hapana. Jicho la tatu lina mlolongo wa kwanza na wa pili pia, kwa sababu unapokuwa unaanza kufanya meditation kuna hatua ya kwanza lazima na lazima unapofanya zoezi hilo kuwe ni sehemu isiyokuwa na kelele na iwe ni tulivu zaidi, na lazima uanze na mei mei, huku ukivuta pumzi kwa kuingia ndani na kutoa taratibu kwa kusema mei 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 mei. Hili ni hatua ya kwanza. Sawa sawa. Hatua ya pili, hutosema mei, utazungumza neno lingine tofauti na mei. Sawa. Na hatua ya tatu pia iko hivyo hivyo. Jinsi unavyoendelea kwa hatua kila hatua, basi utafungua jicho la tatu. Sawa sawa. Narudia tena, usifanye zoezi la jicho la tatu ukiwa umefumbua macho. Ndugu yangu, kama utahitaji mafunzo, karibu sana, namba ni hizo zilizopita hapo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.